Hali hii iliyotokea ya ghorofa kudondoka sio issue ya mtu fulani, kwa sababu una mjomba wako pale, una shangazi yako pale, una mama yako pale, una mkeo, una mtoto wako, ukaipuuzia tu isikuume. Mimi imeniuma sana, yani mpaka natoka machozi. Lakini yani najaribu kupata picha watu wameenda pale kufanya shughuli zao, hawana hilo la lile, hawana kosa lolote, labda kwamba sio walikuwa wanaendesha gari kwa spidi, wako kwenye mambo yao kila siku, ghorofa linaporomoka. Jiulize kasi tunahubiri hapa, tunasema huwezi jua lini itakuwa siku yako ya mwisho. Kuna watu leo wamekufa leo. Kuna mtu mmoja ametype message amesema inawezekana hii ndio siku yangu ya mwisho. Kuna mwingine anamwambia brother, sioni tena matumaini, hewa inaisha huko, nitunzie mwanangu. Hebu waza ndio wewe sasa ndio uko kwenye hiyo hali. So najaribu kukurithisha hii hali ya uchungu ili ukiomba uombe ukiwa unajua nini unachokifanya. Sio usiende mbele za Mungu tu kuomba kwamba Mungu, yani maanisha kwamba hivi ingekuwa mimi ndio niko kwenye ile hali sahihi, ningekuwa najisikiaje? Ningekuwa mimi ndio nimefukiwa kwenye kifusi, sijui hatima yangu itakuwaje? Kwa sababu wenzako wale hawajui sekunde moja mbele itakuwaje, hawajui. Hebu waza ghorofa limedondoka, limefunika huko na huko na huko, hamna sehemu ya kutokea, hujui yani hujui chochote. Pengine hapo ulipo ndo hapo, huwezi kugeuka, huwezi kufanya chochote, pumzi huwezi kupata, uko tu hapo. Yani maana yake unajua wewe hapa imeisha mpaka ufikiwe huko ndani ya jua. You see? Lakini tunao tumaini moja kwamba maombi ya mtu mmoja anaweza kapenya kule kule aliko. Mungu hashindwi. Mungu ni Mungu wa visivyowezekana. Mungu anaweza akatuma malaika kule wakasogeza mawe, wakasogeza mawe. Watu ambao wamezikwa na vifusi wakapata mpenyo, wakapata pumzi. Kesho wakafikiwa wakaokolewa. Imagine mtu mmoja anaokolewa kwa sababu wewe uliomba. Hebu waza ni furaha iliyoje. Hata jua na hatuombi ili wajue, lakini hebu waza tu kwa maombi yako wewe umesababisha mtu mmoja ameishi tena. Na bahati mbaya unakuta watu hawajaokoka, hawamjui Mungu, so wamefukiwa kule chini. So muda huu wapo ambao wanajua kweli kwamba Mungu ndio, Yesu ndio njia kweli na uzima. Wakiwa kule kule wataomba rehema na toba. Baba, naomba unisamehe, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kama ikitokea basi wamekufa, at least wamepata neema. Lakini jaribu kuwaza, nataka uvae viatu, ni mkeo ndio yuko pale. Alafu naambiwa solution ni kumuombea. Yaani unaambiwa kabisa kwamba mkeo ndio yuko pale. Lakini unao uwezo wa kuomba, kuongea na Mungu. Mungu akasikia, alafu akamponya yule mtu. Unadhani utaomba maombi ya mchezo mchezo? No. So ukianza kuomba unaomba ukiwa unajua hapa naokoa maisha ya mtu. Hapa sio issue ya kuomba ubarikiwe. No, hii sio issue ya kuomba upate baraka. Hii ni issue ya kuomba uokoe maisha ya mtu mmoja. Na hujui ni nani? Inawezekana labda ni mtumishi wa Mungu ajaye. Inawezekana ni rais ajaye, inawezekana ni kiongozi fulani ajaye, inawezekana ni mtu tu ambaye anategemewa na familia yake ndio yuko kule chini sahihi. Wewe hapo unaweza ukala, ukashiba, ukaenjoy, ukafurahi kwa sababu alijakukuta. Lakini lile jambo linamkuta mtu yoyote saa yoyote. Kuna maandiko tunayasoma lakini siku yakitimia ndio tunaelewa kwamba aha, kumbe hii ndio haya maandiko ndio yanamaanishaga hivi. Tuende kwenye Zaburi 23. Haya ndio maandiko ambayo unayatumia nyakati kama hizi, nyakati ngumu kama hizi, nyakati ambazo hakuna matumaini, ndio muda wa kutumia ya maandiko. Zaburi ya 23:1 imefika? Bado. Mimi nasoma. Inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, hapa hii nne sasa. Hii nne ndio inafiti kwenye jambo kama hili. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Si ndio? Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, maana yake nini? Unapokuwa katika hali ambayo kidogo tu upoteze uhai pale, yani baki sekunde pumzi inakata. Huko kwenye hali kama ile wenzetu ambao tayari wamefukiwa na kifusi, ujapokuwa katika hali kama ile, nini ambacho nakifahamu huko? Sasa hatusomi kwa ajili ya wale kwa sababu hawatusikii, hawajui. Nataka tu nikwambie wewe ili ujue nyakati gani haya maandiko huwa yanatumikaga. Sio kila muda tu Bwana wewe ndiye mchungaji wangu usipungukiwa. Andika, angalia hii nne. Manam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako hunifariji. So hapa tuna vitu viwili, tuna gongo la Bwana, tuna fimbo ya Bwana. Lakini pia mwandishi anasema sitaogopa mabaya. So ingekuwa wale wanatusikia kule waliko, tungewaambia Bwana amesema msiogope mabaya. Lakini hawatusikii. Nini cha kufanya? Wewe unayeomba sasa, wewe utakayeomba kwa niaba yao, ndio uombe ukiwaambia kabisa kwamba yani unaomba katika ulimwengu wa roho. Mungu umesema, mtumishi Daudi alisema ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, maana yake nusu ya kifo au theluthi akaribie kifo. Amesemaje? Hataogopa mabaya. Kwa nini? Kuna gongo lako na fimbo yako umfariji. Tunatuma gongo lako kwa wale watu. Tunatuma fimbo yako kwa wale watu ukawafariji Bwana. So inawezekana kuna mtu sasa hivi amekata tamaa, almost akate tamaa, aseme hivi liwalo na liwe, kama nikufa na nife. So wakati huu yeye amekata tamaa, anasema imeisha, kwa sababu kule pengine hata hajui saa, labda simu imezima chaji, au sehemu alipo labda simu imefukiwa huko, hana taarifa, hajui nini kinaendelea duniani kwa sasa hivi, hana taarifa, hajui chochote. So akiwa pale ameshasema basi.
Mimi ni wakufa muda wowote. Si ni sawa? So wakati katika hali hiyo ya kukata tamaa, maombi yetu haya, Bwana, tunatuma gongo lako kule, tutuma malaika wako kule, wapenye mahali kule kule walipo, wakatengeneze njia, Bwana. Inawezekana kuna mtu sahihi pumzi imemuishia. Bwana, tunakuomba hata kama kuna namna inaonekana amekufa, tunaomba iwe tu amezimia. Kesho asubuhi ajikute naye akiwa ni mzima tena, ajikute naye anapumua tena. So unatuma maombi kwa ujasiri mkubwa. So ni swala la kuwa serious kwenye issue kama hii. So nataka ukiomba, imagine, nataka ukiomba uvute picha, ujione huko pale wewe, alafu umepewa dakika yaani umepewa kata rufaa kwa njia ya maombi. Unadhani utaomba, Mungu Baba, niko na, utaomba, utaomba, utaomba kwa ujasiri, yani unaomba una push kwamba mimi Mungu naamini. Watu wa Mungu, tukizungumzia miracle, maajabu, ndio kama hali kama hizi. Sehemu ambapo hamna mpenyo ndio unatuma maombi pale, unaomba kitu kinatokea. Ifike hatua mtu aseme hivi, kwa kweli mimi sijui kilichotokea, nimejishangaa tu asubuhi niko nje. Maana yake ndio nguvu ya maombi yako wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa wakati tunaomba hilo, lakini pia tujue jambo moja na sisi kwamba hii ni kama ni alarm call kwetu sisi, yani kama unapigiwa alarm kwamba saa yoyote, wakati wowote unaweza kuwa ndio mwisho wa maisha yako. Umejiandaaje? Hebu waza ingekutokea wewe kwa jinsi unavyojua maisha yako, ingekutokea wewe leo ndio gorofa limeanguka pale, ungeenda mbinguni? Ujihoji tu mwenyewe kimya kimya tu. Bwana James ajihoji, Kosa ajihoji, Baba Askofu ajihoji, Bonge ajihoji, Lawrence ajihoji, Mama Lisa, kila mtu ajihoji. Hivi ingetokea mimi ndio niko pale, pa, afu ndio mwisho wa maisha yangu. Mimi ningetokea geti gani? Ndio tayari pumzi imekata, natokea geti gani? Natokea geti la kuzimu au geti la mbinguni? Ujihoji hilo swali. So ukijihoji hilo swali ukigundua kwamba Mungu wangu, kumbe nisingeenda mbinguni. Hii ikupe kutafakari njia zako. Hawa watu hawakujua, wametoka asubuhi mapema wanawahi kutafuta maisha, kutafuta fedha kwa ajili ya familia zao, lakini yamewakuta kama haya. So maana yake ikitoka asubuhi, yani kuanzia asubuhi ile umeamka, umetoka umeenda kwenye shughuli zako, umerudi salama nyumbani. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu sana sana. So tunaombea watu. Tanzania, watu wa Mungu, haiko salama. Majanga ni mengi, matatizo ni mengi. Ni vile tu sio wote ambao wanaripotiwa. Juzi juzi kuna mtu amenusurika kufa. Mtu mmoja alitekwa na watu. Hajafanya jambo lolote, yuko tu sehemu watu wamekwambia tuna mazungumzo naye kibiashara. Wamekutana sehemu wakataka kumteka. Ni vile tu Mungu alimsaidia jamaa, alikuwa na mwili mkubwa na nini, akapambana pambana akashinda. Waza sasa na hatujui kosa lake. Hatujui kosa lake. Juzi tuko hapa tumesikia mtoto wa mshirika mwenzetu hapa, nani? Anaitwa nani mtoto? Umesikia Lashfa hapa naye ametekwa ilivyosemekana kwamba kuna mama amemdanganya sio aende damu, mama yake amemwambia. Kaenda huko tukaomba usiku hapa, tuliomba hapa siku ya kwanza, tukaomba siku ya pili, mama yake naye akaja akaomba, sio na nyewe na ulikuwepo, mkaomba siku ya kwanza, akaja yeye mwenyewe usiku akaomba, tuliomba sisi, baadaye akaja naye akaomba. Imagine wakati sisi tunaomba tujui kinachoendelea. Alafu simani kwamba wakiwa kwenye gari, gari imesimama, aliyemteka akasemaje? Na baki hapa mimi nenda nikachukue chakula. Baki hapa nenda kuchukua chakula narudi. So ameenda kuchukua chakula, kununua chakula, gari ikaondoka. Akawa ameachwa nyuma. So dogo amefika, ameshushwa urafiki Dar es Salaam, hajui chochote, akili kamjia, nenda polisi karipoti. Hebu waza ni nini kimemsaidia kama sio maombi? So nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yani ninapopita katika hali ambayo karibia na kifo, yani kifo hiki hapa, ndio Mungu anatumaga msaada wake. Haleluya. Watu wa Mungu, mimi haya maisha yananiogopesha. Kwa nini yananiogopesha? Kwa sababu hujui nini kipo hatua moja mbele. Hii dunia ina raha yoyote. Haina raha yoyote. Usione watu wana magari, wana majumba, wanafurahia nini, lakini niambie nini kinaweza kusema, raha gani inaweza kusema mbele ya kifo? Kwa sababu kifo ndio hatima kila kitu. At least ukiwa hospitalini unaumwa, kuna matumaini kidogo kwamba pengine nikapona, pengine nikapona. Sasa mzee, hii ni issue ambayo muda wowote saa yote tukio linatokea. Hujui kile kinakuondoa, ni ajali hujui, ni magonjwa hujui, ni kutekwa hujui, ni kuuliwa hujui. Unajiandaje kama Mkristo wa leo? Unajiandaje? Tunaishi sawa, tunafanya kazi, tunafanya, lakini ule muda wa kutafakari maisha yako wewe mwenyewe. Kwamba hivi ikitokea leo hii ndio mimi naondoka duniani hapa, naenda wapi? Ikitokea ndo pumzi yangu hii ya mwisho inaenda wapi? Naenda wapi? Hakuna kitu ambacho kinanitesa kwenye maisha yangu kama kutafakari haya mambo. Nikitafakari nasikia hukumu, nasikia ndani yani sijafanya tukio lolote la ajabu la kwamba nimefanya dhambi hii inaniogopesha, lakini nawaza tu kwamba ikitokea ndo naondoka leo naenda wapi? Watoto wako unawaacha katika hali gani? Familia yako unaiachaje? Ndugu zako unawaachaje? Lakini mwisho siku wewe mwenyewe unaenda wapi? Sasa hivi ukienda makanisani, kila kanisa utakaloenda, niombe niolewe, niombe nioe, niombe biashara, niombe uchumi, hao ndio mama, niombe ombea ndoa yangu ipone. Tumesahaulishwa, shetani ametupiga upumbavu. Tumesahau kujihusisha na mambo ya kimungu. Tuko busy na mambo ya kidunia ambayo hana hata faida, ambayo hata bila kuomba yapo tu. Issue ya kuolewa ipo tu, muda ukifika unaolewa. Sio issue ya kuomba. Mama yako aliomba ili aolewe? No. Wewe mama Lisa uliomba ili uolewe?
No, muda ulipofika mtu aliolewa tu. Wakati mwingine tabia zetu ndio mbaya. Una tabia za ajabu, kila sehemu mambo sio mazuri. Nani wa kukua? Hata kama uolewe kiasi gani. Na shetani alivyo ajabu kwamba ashasoma fikra za watu, wanataka nini? Anainua watumishi ambao wanahubiri yale watu wanaoyataka. Sasa hivi mtu anakuambia mimi ni mtumishi ninayesafisha nyota. Utajiuliza una mamlaka gani ya kusafisha nyota? Hiyo mamlaka umeipata wapi? Wapi umepewa hiyo kazi na Mungu? Kwenye Biblia kuna huduma ngapi?
Tano.
Kuna huduma tano. Ya kwanza uchungaji, taja tu randomly.
Mchungaji.
Kuna uchungaji, kuna utume, kuna ualimu, kuna unabii, kuna uinjilisti. Si ndio? Lakini kuna huduma ya kusafisha nyota leo. Kuna mtu kabisa anatoka nyumbani kwake naenda kusafishwa nyota. Unaona jambo la kawaida. Wandugu, sio jambo la kawaida. Shetani ameibua watu awauzie bidhaa ambayo nyinyi mnavutiwa nayo, bidhaa ambayo nyinyi mnaipenda. Ukiambia mama kusafisha nyota unajisikia raha. Unaambia unaona ufanikiwe. Unaona ufanikiwe kwa sababu nyota yako imechafuka, imeibiwa. Unaona wewe upenyi, unafanya kazi sana ufanikiwe. Hata ujiulize mipango yangu ya kazi inatosha kulipa hizo baraka ninazozitaka. Mtu umeshinda, wewe ni binti, umeshinda nyumbani. Unachowaza ni kuoga na kuvaa na kupaka wanja. Alafu unaambiwa hupati hela kwa sababu umerogwa. Hayo hupati hela kutokea wapi? Unafanya biashara, unauza bidhaa ambayo sio bidhaa pendwa kwa watu. Alafu kwa sababu sasa unauza hupati wateja, unadanganywa. Shetani ameshainua watumishi wake. Wanasemaje? Wanasema kwamba nyota imeibiwa. Njoo tukusafishe nyota. So watu wanaenda. Mtu amepigwa bumbwaze ili apotezewe muda. Ile akili kwanza kwamba nadanganywa. Nani wa kuchafua mimi nyota yangu? Mimi si ni wa Mungu. Huyu mwenye uwezo wa kuchafua nyota yangu ni nani? Watu hawawazi hivyo vitu. Wanachowaza nisafishwe nyota.
Amen.
Yote ni nini? Tunapotezewa muda, unapumbazwa, unatolewa kwenye tafakari ile, unatoka kwenye tafakari, na hiyo ndio watu wanapenda. Leo hii hata mimi nakwambia leo hii, weka huduma hapa ya maombi kwamba tunakuwa na maombi ya kufunga na kuomba labda masaa 4 nani stop, tunaanza kuomba. Alafu mwingine aweke huduma hapo aseme napaka tu mafuta. Wewe utabaki na watu wawili watakuja kuomba na wewe. Watu wawili ambao wana akili. Wengine wanajazana kwenye mambo ya mafuta huko. Watu wavivu wanapenda shortcut. Hawataki kuomba, hawataki kujishughulisha, hawataki kuwajibika kwa Mungu. Wameona wamekubali kuwafanya watu watumishi kwa madalali. Si unajua kutaka kitu kwa bonge hapa, kama mjui bonge, mimi naweza nikawa dalali, si ndio? Wakaja wakaniambia mimi nikaongea na bonge. So watu walichokifanya ni kwamba wametufanya sisi watumishi kama madalali, kwamba hawaendi kwa Mungu ila sisi tuende kwa Mungu. Amen.
Amen.
Unaona kwa nini simwombee, sijataka kumwombea Costa? Kwa nini? Sishamaliza kazi yangu. Iliyobaki ni kazi ya nani? Yako yeye mwenyewe. Bwana toka umekuja leo imekupata? Imekupata hata mara moja? Mimi nimekuombea toka umekuja? Never. Anaomba mwenyewe. Kwa nini? Mimi sio dalali. Kazi yangu mimi sio kumfanya kumwombea huyu kila mtu, naweka mikono namuombea. Hiyo sio kazi ya mtumishi. Kazi ya mtumishi ni kumwelimisha mtu ajue haki zake katika Mungu, ajue yeye ni nani, wajibu wake ni upi, anatakiwa asimameje ili Mungu ambariki. Watu sawa wanadanganywa, njoo nikuombee, njoo nikuombee, njoo nikuombee. Unaombewa kumbe unapofushwa. Yaani mtu akiombea njoo nikuombee anakupofusha ili usijue haki zako katika Mungu. Haya sasa niambieni ukweli, wale wale kupaka mafuta juzi, wale walioombewa juzi nyota zao zing'arishwe, leo hii ndio wamefukiwa kwenye kifusi. Haya, nyota zimewasaidia? Hakuna. Lakini vipi kama mtu angekuwa na mahusiano yake binafsi na Mungu? Yuko peke yake pale, hamna msaada pale kwenye kifusi amefukiwa pale. Lakini anamwambia Baba, kumbuka ahadi yako. Kumbuka ahadi yako kwangu. Mungu wewe uliniambia utaniinua. Mbona bado hujaniinua? Uliniambia utanitetea katika magumu. Haya si ndio magumu sahihi Baba? Huu si ndio muda wa kujionyesha kwangu kwamba ni baba yangu. Mbona Mungu ulisema hata kama nikipita katika magumu kiasi gani utanisaidia, utaniepusha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 91:14 inasema nitakuwa pamoja nawe taabuni. Mungu wewe utakuwa pamoja nami taabuni. Taabu ndio hii sasa. Kuna taabu nyingine ipi zaidi ya hii? Sasa nadhani hata nikipigia mchungaji atapokea. Hawezi kupokea. Hata mimi napiga simu hapa sijui ni zipi kwa sababu unapiga kwenye ile line ya Tigo. Na bahati mbaya huko mimi niko na hii nyingine. Sijapokea, nafika nakuta na missed call. Nikipiga inaita tu haipokelewi. Sijui ni watu wa mitandaoni wanaonijua walikuwa wanajaribu kutafuta msaada, sijui. Wakati huu anapiga simu kwa mchungaji wake. Mchungaji wake labda yuko anakula zake na maisha. Lakini watu wanafanyaje? Wanadanganya. Na ni vitu ambavyo tunavihubiri kila leo kwamba watu wa Mungu tusimameni, tuombeni, sisi wenyewe. Simama, jua wajibu wako katika Mungu ni upi? Jua tu wajibu wako. Tembea mchana, tembea usiku, kula starehe zote tunazojua ambazo zimkosei Mungu, lakini kila dakika mbele ujiulize, akija leo naenda, akija leo naenda, ikitokea leo ndio siku yangu ya mwisho duniani naenda. Yaani hili swali likiwa kwenye ufahamu wako kila muda, likiwa karibu kama jina lako. Unajua kitu cha kwanza kilicho karibu yako ni jina lako. So tuwaze, yani unaishi lakini unawaza, ikitokea leo ndio siku yangu ya mwisho kuwepo hapa duniani inakuwaje? Naenda. Naenda. Majanga kama haya rafiki zangu wenyewe mmesikia leo. Lakini hata sasa ukienda polisi pale kuna watu leo wamepelekwa pale wamevunjika miguu, pikipiki. Ukienda hospitalini kuna watu wameingizwa pale ni mahututi.
Kwa hiyo kwa sababu wewe, yani ukweli kwamba siku nzima inapita wewe uko salama, haimaanishi na wenzako wote wako salama. Na wote watafikiwa, ni swala la zamu. Issue ya kuondoka duniani wala usidanganye, ni issue ya zamu tu. Kila mmoja lazima atafanyaje? Atafikiwa. Ni issue ya zamu. Tulia tu, zamu yako itafika. Sio na haraka. Kuondoka duniani ni issue ya zamu tu. Yaani hii ukwepe, uruke, ujampu jampu, upige miayo, ufanyeje, ni issue ya zamu. Na hii haina kuchenga kwamba bwana hebu wewe tangulia mimi ni wa mwisho. Hamna mzee. Muda ukifika ni muda umefika. Swala sio zamu kwa sababu tunajua tuwezi kukwepa. Swala ni zamu yako ikifika inakuta katika mazingira gani? Hiyo ndio issue. Hiyo ndio issue. Kuna watu sasa hivi tunavyoongea wamejiandaa kabisa kesho asubuhi Jumapili waenda kumshukuru Mungu kwa sababu amewaokoa ndugu zao. Wamejiandaa kwenda kumshukuru Mungu. Cha ajabu ni kwamba wamejiandaa kwenda kumshukuru Mungu kwa sababu ndugu zao wameokolewa kwenye kifusi. Lakini watasahau kwamba kesho hiyo inaweza ikawa ndio siku ya mwisho duniani wao wenyewe. So sasa hivi tunavyoongea Mungu amemwokoa ndugu yetu, tunajiandaa kwenda kutoa shukrani. Safi. Vipi kwa habari yako wewe mwenyewe? Unatoa shukrani kwa sababu Mungu amemwokoa ndugu yako. Wewe ikitokea ndio siku yako ya mwisho unaenda wapi? So issue ya muhimu kwa sasa sio kwenda kutoa shukrani kwanza. Issue ya muhimu kujihoji. Imemtokea ndugu yangu leo, manusura almanusura aondoke duniani. Vipi ingetokea anaondoka kweli? Kwanza namba moja angeenda wapi? Namba mbili ingetokea na mimi leo ndio siku yangu ya mwisho naondoka. Lakini Mungu alivyotuumba sisi wanadamu wasahaulifu sana. Ukitaka kujua jinsi sisi tulivyo watu wa ajabu, nenda kwenye msiba. Unasemaje? Sasa mimi naishi maisha matakatifu kuanzia leo. Mimi sitaki kufanya dhambi yoyote. Nataka niishi maisha matakatifu, niende zangu mbinguni. Yaani fulani naye mjua amefariki leo hayupo. Unajipa moyo. Unasemaje? Kama fulani amefariki, mimi nakuwa serious na Mungu kuanzia leo. Kuna watu pale pale wakishazika tu pale pale. Ameshamwona mrembo pembeni pale, anafuata na muomba namba. Yule aliyekuwa anaapa kwamba kumbe kifo kipo. Ai sitaki na ujinga. Akitoka tu kwenye kuzika pale akawa anarudi hivi. Ameona mrembo hapo. Dada vipi kwema? Naomba namba ya simu. Nimekuelewa. Kashasahau. Shuhudia ajali hivi kwa macho yako. Kuna kitu kinakupiga pale pa, unasema my God. Mungu, naomba unisaidie. Kuanzia leo mimi nitakuwa mtakatifu. Hapo macho yako yameona ajali. Ukiona ukiamka umeshasahau kwamba jana ulishuhudia ajali. Unaishi maisha ya dhambi tena. Nilikuwa Benjamin hospitalini pale. Nilikuwa naangalia watu walivyogharamia maisha yao. Chumba kimoja kwa siku moja, 150,000 kwa siku moja. Yaani kwa nini amechukua chumba cha bei ili usikae foleni kwamba daktari mpaka apite kule apite kule. Maana yake asubuhi ikifika muda wa dawa amefika. Hamna cha kuchelewa. Mtu analipa 150,000 kwa ajili ya afya yake, lakini bado anakufa. Sasa ukiwa pale unasemaje? Mungu wangu mimi nimekujua. Mimi nimekujua, nitaishi maisha matakatifu. Ukitoka pale tu unaenda hospitalini, ukijichanganya tu kidogo huko, ukiingia huko mitaani, ukiona watu wanakula maisha, unasema Mungu wangu, maisha si ndio haya sasa. Watu si ndio wanakula burudani hapa. Nyama si ndio zinalika. Kwani ukisikia mwagilia moyo, kumwagilia moyo si ndio huko tu wanamwagilia moyo. Wewe unamwagilia moyo na Pepsi, wewe unamwagilia moyo na bia, vyote kumwagilia moyo. Wewe utumii bia, unatumia Pepsi. Unamwagilia nini? Moyo. Shida zimesahaulika. Likitokea tukio, Mungu wangu kuanzia leo nasema na Mungu. Lakini naomba niwaambie tusijisahau. Yaani matukio kama haya yatukumbushe kwamba sisi duniani ni wapitaji tu. Hatuna mji udumuo hapa mzee. Hatuna mji udumuo. Hatuna mji udumuo. Yaani tusije tukajidanganya hapa na kujifariji na kujiimbia nyimbo na kujiona kama tumefika. Unaweza okay, juzi tena tukapata taarifa nyingine, mtu amekutwa nyumbani kwake amefariki. Yaani mtu amekutwa nyumbani kwake amefukuza wapangaji akawa anaishi mwenyewe. Sio ameumwa, amekosa msaada, haijulikani. Kakutwa amefariki. Nani aliyegundua? Mpita njia alikuwa anapita njia akasikia harufu. Siku ya kwanza, harufu ya nini? Akapita. Harufu ya nini? Akapita. Alipoona harufu inazidi ndo akaenda polisi. Kuja kubomoa, unakuta mtu kashafariki. Yuko hapo ndani. So unaweza kusema hivi, mimi sitoki, kwa hiyo kwenye mambo ya ajali nitakwepa, nitapona. Mimi sitoki kwenye mambo sio majanga majanga nitakwepa. Jamaa amekuta amefika kwenye kiti, sio kwenye kitanda, kwenye kiti. Na ukumbuke sio kama ameuliwa kwa sababu milango imefungwa kwa ndani, wamevunja mlango. So maana yake muda wako ulifika tu, ghafla akaondoka. Wewe kama wewe sasa ndugu yangu, umejiandaaje? Kuna mama mmoja nimemuona mama ananena kwa lugha tu, anamuuliza, mama huko chini kuna wengine. Mama hana lugha nyingine anayojua, yeye anashanarize tu. Ameshakutana, yani anaona ni muujiza, nimepona. Lugha imepotea, Kiswahili kimepotea. Lugha hujui huko chini alikuwa anaongeaje na Mungu. Tena mimi nikajifunza kitu. Imagine yule mama ametoka aseme asante Yesu. Mama anapiga ndimi. Anapiga ndimi, maana yake kuanzia huko chini inaonekana kwamba alikuwa ana negotiate na Mungu huko chini. Kuna point inafika mzee, lugha Mungu anayoelewa sio hii ya Kiswahili. Lugha Mungu anayoelewa pengine ni machozi, kilio au ndimi.
Kunena kwa lugha. Ndio maana tunasisitiza watu wajaze Roho Mtakatifu. Kwa sababu ile kunena kwa lugha ile haizuiwi na shetani, ile ni moja kwa moja. Ile ya kusema yeye Mungu Baba, niko mbele zako sahihi. Mungu anajua muda wote uko mbele zake. Hujawahi kuwa mbali, yaani hujawahi kuwa nje ya mbele za Mungu. Wapi utakuwa nje ya mbele za Mungu? Wapi? Ukiwa chooni uko mbele za Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 139, nijifiche wapi e Bwana? Nikifanya kuzimu kitanda changu huko huko. Niuma kama nabii, janga kama linatokea afu sijasemeshwa clearly. Kwa sababu niliposemeshwa afu ikatokea la moto, nikasema basi ilikuwa ni moto tu. Kumbe Mungu alikuwa ananisemesha kwa habari ya niandike kabisa, lakini uzembe huu. So nini nataka kusema hapa? Tukienda mbele za Mungu kuomba, tuombe tukijua kabisa kwamba Mungu ile jambo alilijua, sio surprise. Unajua kuna jambo ambalo linakutokea wewe kwa mshtukizo, lakini kwa Mungu hakuna jambo linalotokea kwa mshtukizo. Yaani wewe unadhani nini ambacho kinaweza kumtokea Mungu kwa mshtukizo? Hakuna. So tumejikusanya hapa tuwaombee ndugu zetu. Wewe tuma tu maombi. Amini ombi lako. Yaani ukiwa unaomba, mimi nitakuwa naomba hapa natuma maombi yangu nikiamini kabisa kwamba kuna mtu naokoa maisha yake kule. Tuma oksijeni, tuma oksijeni ya ajabu. Mwambie Mungu ni Mungu unayegawa hewa. Pumzi ya oksijeni ya kwako pekee. Hata kama wengine wanatengeneza, lakini mwenye kiwanda ni wewe. Mungu kule kule waliko wapenyezee oksijeni, kule kule waliko wapenyezee oksijeni. Hata kama kuna watu sahihi inasemekana wao wanavuja ni kama amekufa, ionekane kama wamezirai tu, wamezima tu. Kesho asubuhi waamshe tena. Mtu aseme mimi nilikuwa sijui, nilichokumbuka tu ni kwamba nimeshtuka, baadaye nashangaa niko nje. Yaani asijue nini kilichoendelea. Mungu anao uwezo, watu wa Mungu. Tukizungumzia miujiza hatuzungumzii kupewa chakula. Tukizungumzia miujiza hatuzungumzii si kupata kazi. No, miujiza ni pale ambapo hakuna mazingira yanayowezekana tena. Hakuna uwezekano wa tena, ni mwisho. Hapo ndo miujiza inakofanyika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
So tunaingia kwenye maombi. I say pushi, pushi. Ngoja dakika chache tu. Mungu asikie, Mungu usiombe tutafanya kwa sababu maombi ya dakika 10, 100, 20. Unaweza kuwa na dakika zako 5 lakini ukaomba kutokea huko ndani, ukamwambia Mungu, mimi natamani watokee wale watu kule, waonyeshe mkono wako, nyosha mkono wako wenye nguvu, pangua mawe ambayo wamewazonga, pangua kuta ambazo zimewazonga. Kila mtu ambaye yuko sehemu sahihi na bado pumzi ya uhai iko ndani yake, mtunzie hiyo pumzi ya uhai, Bwana. Wewe Mungu unao uwezo wa kupenyeza pumzi ya uhai hata sehemu ambapo hakuna mpenyo, wewe unao uwezo, ajikute tu anaenda kusurvive. Mungu mfanye hata kulala usingizi basi, asijue kinachoendelea kwa ajili yako, kwa sababu wewe ukiwa unawaza itakuwaje hapa, itakuwaje hapa, itakuwaje hapa, unaweza kujikuta mtu amepata tatizo tena lingine. So yani itokee tu kama ka upepo tu, wa asubuhi hapa kwenye kuokoa mlango hapa watu wanatolewa. Mimi natamani kesho isemekane kwamba waliookolewa wazima ni wengi kuliko waliokufa. Kwa sababu tunaweza kuuliza swali. Kwa hiyo nabii, majanga sio jambo la kawaida kutokea. Ukweli ni kwamba majanga ni jambo la kawaida kutokea, yapo tu. Disasters and calamities ni vitu ambavyo ni kawaida kutokea. Majanga haya vitu ambavyo kutokea ni vitu vya kawaida kutokea. Lakini Mungu akitusemesha anataka atuamshe usingizini, tuombe ili kuzuia madhara yasiwe makubwa. Kwa hiyo inawezekana wangetakiwa wafe wote, lakini kwa sababu uliomba kuna 50 wanaokolewa. Pengine anatakiwa wafe wote, lakini kwa maombi yako kuna 50 wanapona, kuna 100 wanapona. Hawatajua milele mpaka kutoka duniani kama uliomba. Lakini kumbuka unavyomwombea mwenzako ambaye kwenye janga leo, unapanda nini? Nini? Mbegu. Kwa sababu na wewe hujui kesho utakuwa kwenye janga gani. Hujui. Hujui. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tunaomba.